Leo nataka nikuletee story kuhusiana na kijiji ambacho kilipotea kwenye maji nchini Italy miongo kadhaa nyuma iliyopita. Kijiji hiki kipo katika ziwa Resia, na ziwa Resia lililopo katika eneo la kaskazini mwa nchi ya Italia ni maarufu sana kwa kuwa na kanisa lenye mnara mrefu kama unavyoona hapo. Eneo hilo ni la kihistoria, hata limewafanya watu waandike kitabu kilihusu na kujifanya Netflix kutengeneza filamu ya vichekesho kulihusu kanisa hilo au kuhusu ziwa hilo. Waliandika watu vitabu, wengine wakatengeneza movie za ambazo ziliuzwa Netflix, ambazo zilikuwa zinazungumzia eneo hilo ambalo ni maarufu sana na ziwa hilo ambapo kulikuwa na kijiji ambacho kilipotea. Lakini kutokana na kupotea kwa maji katika ziwa hilo, maji kukauka, wakazi hatimaye wameweza kugundua kijiji kilikuwa kinaitwa Curon, ambacho wakati mmoja kilikuwa ni kina wakazi mamia ya watu kabla ya kufurika, ambapo walikuja kutengeneza kiwanda cha kuzalisha maji. Mnajua yale maji yanavyotiririka yanatengeneza umeme na nini, kwa watu wakatengeneza kiwanda cha namna ile. Ziwa Resia au Reschensee kama linavyofahamika kwa Kijerumani liko katika eneo la kusini mwa Tyrol katika jimbo la Alpine lililopo kwenye mipaka baina ya nchi za Australia na Switzerland. Picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha kuta ambazo kwa kawaida zingekuwa chini ya ziwa zilikuwa karibu na mnara unaotambuliwa wa kanisa lililojengwa karne ya 14. Luisa Azzolini ambaye anatoka katika eneo hilo alituma ujumbe wa Twitter kwamba ilikuwa ni hisia ya ajabu kuamka na kutembea katikati ya vifusi vya kijiji cha zamani. Kijiji cha Curon kilipotea ndani ya maji mwaka 1950 wakati mamlaka zilipoamua kujenga bwawa na kuunganisha maziwa mawili yalikuwa karibu, ama maziwa yale ambayo yalikuwa karibu, licha wakazi wake kupinga ujenzi huo. Wakazi ambao walikuwa jirani pale walikuwa wanapinga sana ujenzi wa miundombinu hiyo ya umeme ambayo iliunganisha maziwa mawili, kwa sababu walikuwa wanajua kitu gani ambacho kilitokea nyuma. Zaidi ya nyumba 160 zilivunjwa na wakazi wa kijiji cha Curon wakasambaratishwa, ingawa baadhi waliamua kubaki katika kijiji kipya kilichogunduliwa kwa ajili yao, ambacho kilitengenezwa kwa ajili yao karibu na eneo hilo. Of course tunaelewa mambo ya kiserikali. Serikali ikiona eneo ni la bonde sana, watu huwaga wanahamishwa. Kwa hiyo serikali ili kuhamisha wakazi wa pale na ili wasirudi tena, waliamua kutengeneza sehemu ambayo ya kuzalisha umeme. Siku hizi ziwa hilo ni maarufu kwa wanaokwenda au wanaokwea mlimani nyakati za kiangazi, huku wageni wakija kutembea kwenye sakafu ya barafu iliyoganda kufikia kilele cha mnara wa kanisa la zamani. Kama unavyoona mnara huo, kwa hiyo barafu waga zinaganda kabisa, zinaganda mpaka juu, kwa watu wanatembea kwenda juu kwenye ule mnara ambao ulikuwa ni wa kanisa ule, na ni mnara ambao ni mrefu sana. Kwa hiyo hiki ni kijiji ambacho kilipotea tangu karne ya 14 baada ya maji kuyafunika kile kiziwa, na serikali kuona ili watu waweze kuhama ni lazima watafute namna kuwahamisha watu ambao walikuwa wanakaa pale. Kwa hiyo serikali ikaunganisha maziwa na ikaanza kuzalisha umeme. Ni Elmando Bableto Escobar kutoka Bongo5. Endelea kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali.